Ndani ya nyumba ya marehemu Buruhani, ambaye hapa ndipo chimbuko lake, hapa ndipo kwao na hapa ndipo alipopumzishwa leo, ikiwa ndiyo safari yake ya mwisho. Na kama ulivyoona tayari ameshaswaliwa, lakini pia tayari ameshazikwa, na tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata maneno mawili matatu kutoka kwa mmoja wa wajane, kwa maana mmoja ya waliokuwa wake zake. Pengine anaweza akatuambia chochote kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu wake wa karibu, ndio mtu aliyekuwa naye kwa mara ya mwisho kwa mujibu wake. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Tukango tukamsikilize kidogo, anaweza akatuambia nini. Dada, pole sana na msiba dadangu. Tunajua upo katika kipindi kigumu sana, upo katika masikitiko, lakini kuwa vaa ujasiri ule, tunaweza tukaongea na wewe kidogo kuhusiana na unavyomjua marehemu, lakini wakati taarifa hizi za msiba unazipokea wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani
Nyumbani wapi?
Kariakoo,
Mtu wa kwanza kukupa habari hizi alikuwa nani?
sikumbuki.
Kumbuki hata alikupa taarifa. Marehemu wakati anakwenda kwenye ndege, pengine alitokea kwa wewe ulikuwa naye kwa mara ya mwisho, au alikwambia kitu gani kabla hajaondoka nyumbani?
Ametoka nyumbani
Kwa hiyo jana alitokea nyumbani kwako.
ndio, na nimempikia chai asubuhi akanywa na nyingine akabeba kama kawaida yake.
Jitahidi dada, tueleze kidogo nje hapo, labda marehemu mlivyokuwa mnaishi ni mtu wa namna gani kwa wasiomjua?
Ni mtu mwenye upendo, ni mtu wa kujitoa, hataki kuonekana.
Na huyo ni mke wa marehemu kama unavyotazama, ameshindwa kuongea, ameongea kwa uchungu akiashiria hali aliyokuwa nayo, lakini kama alivyomueleza mume wake alikuwa ni mtu wa upendo, lakini alikuwa hapendi kujionyesha kwa kile alichokuwa akikifanya. Tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, lakini tunachozidi kutakiwa kufanya ni kuzidi kumwombea, lakini pia kuiombea familia hii izidi idumu katika upendo, lakini idumu katika kumwombea. Huyo ni mke wa marehemu, miongoni mwa wale wanne ambao tumeambiwa, na kama alivyoeleza yeye, ametueleza kwamba jana kabla hajaondoka alikuwa nyumbani kwake na akampikia chai na nyingine akabeba, kwa maana alikunywa na nyingine akabeba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani mama huyu anaumia, ni namna gani mama huyu anayapitia magumu. Tuzidi kumwombea awe na subira, awe na uvumilivu.
Mimi ni mzazi mwenzake na marehemu, naishi Bukoba mjini. Kwa hiyo wakati hiyo ajali ya ndege inatoka, mimi nilikuwa nyumbani. Baadaye wakanipigia simu, wakaniambia ndege ya Precision imedondoka ziwani. Nikatoka nyumbani nikaenda mpaka pale ziwani. Nilivyoenda nikakuta hiyo wanatoa wale watu wa kwanza mahututi waliokuwa wanaenda government. Nikakaa kusubiria, baadaye nikapiga simu da kuuliza, je, ndege alikuwa nayo nani? Ndio kuniambia kwamba yeye ndo alikuwa amepaisha ndege. Basi tukakaa hapo kusubiri, wakawa matumaini kwamba marubani hawajafa bado wanawasiliana, wanafanyeje. Tukakaa hapo, ilipofika kama saa 9, kama saa 8 wakaanza kutoa maiti watu ambao walikuwa tayari wamekufa. Basi nilivyoona hivyo ikabidi niondoke pale, nikarudi ili nihakikishe, nikarudi upande wa pili kupitia kule airport kuingia ndani kuuliza kama kweli katolewa mzima au hapana. Nilivyoenda nikafika pale Pepsi, wakawa wamenizuia kupita na gari.
Kwa hiyo wakasema magari hayaingii, wakaniambia labda uende government. Nikaenda government, nilivyoenda government nikamkuta wifi yangu pale na wenyewe wakawa wanafika kutoka huku Kanyigo. Tukakaa pale kusubiria. Muda si mrefu akaja mtoto wa shangazi yake akatutoa pale. Akasema twende, kuna nyumba ya shemeji yake, twende mmekaa kule. Tukaenda kukaa kule. Kama dakika 10 akaja mtoto mwingine wa shangazi yao. Ndio kuja anatupa taarifa kamili za msiba.
Poleni sana.
Asante.
Kwa namna unavyomfahamu marehemu, pengine unaweza ukamwelezeaje kwa mtu ambaye hamfahamu vizuri?
Yeah, ni marehemu nimeishi naye karibia miaka 2. Tupo wote pale Dar Kariakoo. Baadaye labda Mungu akujalia tuwe wote. Akawa nimezaa naye watoto wawili. Basi baadaye akawa anaishi mwenyewe na mimi nikawa nipo mwenyewe.
Pole sana.
Asante.
Asante.